Ulaya, nenda na shemeki yako, si ndio? Kumbe shemeki ana macho macho. Nenda na watu fulani, familia fulani utaenda. Ile familia fulani naondoka, kumbe kuko wanaume wa fulani. Mafundisho na kujua kuongelea mama yake na mtoto. Kuna wakati watu wote wanaenda, unabaki na ule kijana wa mwa ile familia, lakini walikuweka kama huyu ni mtoto wetu, akakuchanga, si ndio? Si mnisikia ni mashauri. Sasa yeye anaanza kuwa na macho macho, dada, ndio kazuri. Mkibaki wawili, unaoga na pia chumbani. Uko chumbani, dada dada dada, ningali navaa, wao sikii. Kama navaa suruali ndio tuonane. Anza kuona matendo na vitu. Mwambie mama, hapa si unaona vitu vingine. Kumbe mimi nimekuja na hii familia. Lakini pahali nilinde uhai, niharibu uhai wangu. Ufanye kitu mimi naweza nikakaa namna Mungu anataka. Mungu acha. Uko unajiweka weka, utakosa mbingu. Utakosa Ulaya. Ulaya haiko mbingu. Mwambie hapa. Mimi hapo kuna mtu anakuambia ukiambia wazazi wangu watakukata kudosie, wakukata. Si ndio? Kubali wakukate. Hapo naongea na dada, naongea na mtu. Naongea na mtu. Ndio. Mko mnasikia? Ndio. Hiki kitu kinatuma mtoto wa kike kuna baba yako mdogo akaoa, mimi nishaona mwingine babake mdogo anaoa. Anaenda kwa babake mdogo. Mama akaolewa. Mama aliolewa samahani. Akaolewa na mwanaume mwingine, alikuwa na binti wake. Hii haiko story. Mtu aliongea na mimi akaniambia. Ule mama sana, ule mama na binti mkubwa. Huyu baba naye akaanza penda mtoto wa ule mwanamke. Mwenyewe amefanya je? Ndio akabaka ule mtoto akambebesha mimba. Baba tuseme baba yake. Ule mtoto akasema nijiue. Wengine wakamshauri usijiue. Ndio akakaa vile vile mpaka kisa alifichikaka. Lakini nasikiaka kama alijuaka kama alifanyakaje juu ya hasira. Na ndio maana tunaambia kwa mama, hii siku nilikwambia kuwa na watoto ba miaka 20, ya miaka 10 na ngapi? 18, kuolewa kwako kuko nguvu. Utaenda olewa na mwanaume wa macho macho. Taharibisha wale mabinti. Mungu akusaidie. Amen. Tutakuwa wasafi kiroho na kimwili. Mwanamke mwenyewe alishaolewa. Ndio vile nimalizia pale. Atashughulika na mambo ya nani? Ya mume wake. Ampendezeshe nani? Mume wake. Hapana kununa juu hapapati yake wako ni pesa. Hapana ukasikasika na gani akajali wako. Mapenzi haikuwaki vile. Unanielewa? Wewe kazi yako, mume anakuja mkaribishe. Anakwambia natuma hela kwetu. Sema amen. Mwambie asante. Hata si watu wa kwenu, nyamaza kimya. Mbembeleze, muogeshe. Unafanya yale Mungu anataka. Yeye peke kwa moyo wake atakuja kugundua nani anachotendea huyu mwanamke si haki. Nikutana dada na ndoa leo. Na kwa makosa. Makwetu alipiga simu, alioa bakwenu. Alioa mtu. Bakwetu walipiga simu, ndio vile mama anagonjwa. Mama niko nakuibia kidogo kidogo na ndasubira aende kazini ndaibi. Kwa mwizi. Ndio maana mnahitaji mafundisho. Ukiwa na mwanaume mkali, ukaolewa na mwanaume kizigaombwe, ngangare shetani, hata kuelewaka, utabomoa ndoa. Niwaambie watu wanasema sema Afrika watu hawataoa tena kweli. Unaleta mtoto wa Kiafrika kufika huko anafanya je?
Anaharibika.
Anaachika. Anaachika kwa nini? Alifika kukuta mwanaume anapambana. Kila anachokifanya kidogo Mungu atusaidie. Mwanaume anafanya je? Anatuma barua.
Njia, weka maombezi kwa watu. Wewe umsaidie, ukaribishe, kama ni kuogesha unaogesha, unalalisha, wewe tunakaa. Niaba kwenu ndio baba. Ndio kazi ya mtu wa kike.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndio mtoto wa kike anakuwaka na maisha na mbele za Mungu, Mungu anazidi sasa kumtetea. Hapana kwenda kudokoa. Natangaza kwa wale wabinti wakubwa, hapana kudokoa. Anaweka kwenye mfuko mwanamke. Mwaka ananiambia hivi. Siku niliolewa, mume wangu alitegaka pesa, akamwangia chini. Akaenda kazini. Yule mke akatoa hizi pesa ziko hapo. Akazikusanya. Akaja akamwambia, hapa wakati ulienda pesa zilikuwa hapa chini. Ziweke, ona kuweka pesa vizuri. Akamshinda. Zingine akaweka kwenye mifuko ya suruali. Anataka fula na busi. Pesa nazitoa zote naweka pale. Anamaza naanika. Mwanamume naye tunamsikiliza. Iko naangalia kama ameoa mwanamke anayejitambua. Jina la Bwana.
Kama ni wao mwizi.
Njoo akaja akamwambia hapana, nilikuwa nafua hizi pesa. Amen. Amen. Kwa kwenye mifuko. Kumbe ziweke vizuri. Mwanaume akakuwa na waza, huyu mdada ni mwizi. Ndio mwanaume akakuwa anachukua sa pesa anamwekeza. Leo mama nilienda nikaolewa, mwanamume anionyesha kipesa, msikie msema. Alikuona roho yako sana mapenzi ya pesa.
Amen. Maana niko na tamaa.
Mimi niliolewa mbaya hivi mwanaume ana kaunti, lakini kaunti yake sijui. Kaunti yake hajui je. Alikupima. Anaweza kukupa Ulaya wanasema kadi. Anaweza kukupa kadi. Ule tu pesa za kununua chakula. Wewe wanakupa kadi, unaingiza, unakuta nasema niko hapa sokoni mama, niko nataka nikutumie kidogo. Nimetembea na kadi ya mume wangu. Wewe ni mwizi.
Ndio.
Wewe fanya kile kile ule mwanaume anachotaka ufanye. Toa pesa, leta bana, ukitoa pesa wanakupatia kana receipt. Unapeleka kale receipt, tunaambia nimerudi chakula nimenunua mama. Aseme Mungu akubariki. Anaangalia huko pesa zake zinaenda. Kidogo bakoni wanapiga. Sasa wewe uliendelea kulala Ulaya nini? Naambia mimi ningali mwanza mwaka. Amen.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Mkiwa na shida mumpigie. Mimi nikuya kuolewa sikuwa kufanya biashara. Lakini muwapigie. Nakutanaka mama natuma voice huku. Sasa baba yangu tuye tu hapa tunahitaji kitu fulani. Akataisikiliza huko pale. Anakumbuka kama hujawahi mwambie utumie kwako. Ye peke roho yake namsuta. Anasema hapana, huyu mtoto akike anakuwa sawa. Mwaka hii. Nasikia nani? Beba ikadi, tumia kwa ni pesa. Bakoti pesa, balikuomba pesa. Huko nazo waseme bapeleke wasema wanashinda. Na huko nasema asante Mungu, endelea kufinya huyu mwanaume. Leo mnajifungia njia, anaanza oa wa Ulaya kule, ninyi mnakomea huko. Asema siletake mwanamke ya Afrika. Atakuja kukumiliki wewe mwanamke, mwanaume. Ndio wanaona wewe peke yako peke yako. Ndio ulikuwa na gharama ya kuolewa kwa sababu ya mwenzako mubaya. Kuna mwingine aliongeaka, mwanaume akamsikia. Aliongeaka aseme mimi nikienda Ulaya ninasubiri tu juu wanawake ndio wanakuwa na maneno kule manchi za Ulaya, wanawake ndio wanakuwa na msimamo, wakisema basi. Akaongea, nikifika kule ndio wote mnaenda mpiganisho ile kale kanaume vitakuwa vyangu. Mwanaume akajuaka ile ile mahabara. Aliwebaka mpaka hivi hajamtoaka nje. Unajua Ulaya unaweza kufia ndani kama una mtu wa kukutoa nje, ushuke magorofa. Mpaka upate kwanza mtu wa kukutembeza nje. Anakwambia hii ni nani fulani, unaporudi ukaingilia hapa, ukafinya hapa, wanakupandishe. Sisi tuko kwa ngazi ya ngapi? Ya 10, ya 12, ya 50. Si ndio?
Ndio.
Sasa ule baba akamuoa, akamwikalisha ndani. Atokake nje. Anazaa watoto wanne. Watoto watano. Si mwanaume alimsikia.
Yako.
Kavuo. Kavuo.
Unaenda na kieleo na hata kama mwenzako yake. Akasema nitamkomoa mwanamke. Akatokaka nje. Baba na mimi napenda kutembea. Hapana, hakuna kwenda kutembea. Tunatembea na wewe mgari. Baki wewe anakutembeza mgari au sana.
Ndio.
Mimi nimekaa South Africa nimerudi sijajua maeneo. Nikishuka gorofa gari hapo wanaleta vuu. Mpaka hivi sijajua na naanza nielewa. Miezi mitatu. Nikafika kule South Africa nikakuta na namna ilivyo hivyo. Manake Ulaya ni hatari. Maana mko tu kwenye magorofa. Na kusema uingie, utoke mpaka wakupe kadi wale wenye wanachunga wanaingiza watu mu manyumba, wanakaa mule. Na wale wenye manyumba ndio wanaruhusu mtu atoke. Au taenda nifungulie, anakuambia wewe nani? Mume wako hajakuunganisha na kale kakadi. Abambie huyu mke wangu anaweza katoka nje, anaweza karudi. Sasa wanakuja sema atoko juu kule.
Anaongea Kuza.
Amen.
Amina.
Niko nakengeula watoto wetu wa kike akili, na leo unakuta mambo yameharibika wafuatani ya mtoto wa kike. Mungu atuongoze. Nilisema utampendeza nani? Dada, nilisema utampendeza nani? Tulianzia kwa nani? Tulianzia kwa mwana. Utampendeza mke wako siku utaoana.
Ndio.
Utamlea, utamuita kipenzi, ama Kiswahili cha Kongo sheri, ama utamuita Kiswahili kingine baby.
Amina. My God, my baby.
Hivyo hivyo.
Ndio. My chérie.
Lakini mko kwenye mapenzi, hakuna naitanaka sheria, hakuna baby. Kila siku ushaona hawa mabinti wako hapa. Kuna mmoja hapa ana roho nauma. Alikuja amekwazana na mchumba. Siku mbili, siku tatu hajampigia. Siku nne basi biiche mwezi yote. Anavimba iko hapa. Kuvimba kwako hakutakusaidia. Mungu atusaidie.
Amina.
Amen. Asema niko na mwanaume yeye kazi yake anaweza kaninunulia kitu. Baba hapo kitongoza binti. Usio unaanza kumpa vitu.
Ya moto inapita hivi.
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen.
Amen. Atutoe.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ukianza kumpa vitu unamlea vibaya. Mwanamke unampigaka fimbo ya macho kama uko na kwenye mapenzi. Uone kama anapenda pesa. Wanaume mko mnakuja waambia. Niona mwanamke hawezi jali wa kwetu. Yeye pesa tu. Maana nikisema napatia wa kwetu hajali. Haukumpima ndani mwanamke. Juu wakati unasema tunachumbiana. Unampima ule mtoto wa kike. Hapo wako wanasikia. Ndio maana leo wa mingi wanakosa swali. Nimeshapata wa mingi asema nitongoze na mtoto wa kike. Mwingine anaanza akupenda anasema sina maini tena, sina vocha. Hiyo binti anaanza niomba vocha. Mapenzi tu huyu atakuwa kalomba lomba.
Ya.
Usikie mafundisho yatakusaidia. Amen.
Amen.
Kuna babiana wanapanaka sana, si ndio? Lakini useme mjue mwanaume mwenyewe mwanamke mata kusaidiana. Wewe mtongozi na mwacha kwanza. Unaendelea na kimapenzi. Una kama ukitaka kuona utafanya vitu vya ubishi unafika kwa. Juu leo Mungu anipatiaka maono ya badada. Akaniambia hivi, uende waambie ba mama au badada. Kijana anakuja nakupenda, anampa pesa. Huyu anakuja na kununua siketi, ananunua heshima. Kisha Mungu akaniambia huyu dada ataungamaka hizi dhambi zote wapi? Na hizi pesa za wavulana wenye anapenda. Akaniambia ndio waambie wale wa mama wanaongo. Tena mtoto wake iko na vala, anaona nguo mpya. Hawezi uliza mtoto nguo mpya inatoka wapi. Sasa wewe dada, nikuulize swali.
Miaka nilishasema hapa, ukiona mtoto wa kike anaanza lomba vocha ukalalamika. Sasa utalomba mainite mara ngapi? Utalomba wanaume wangapi? Siku utachagua mmoja utarudisha. Ndio maana mko mnaharibika, mnapana ulia. Unakia sema nilikuvalisha sana, ushapata mwingine mchumba? Hapana, mimi sitakubali. Kumbe basi hivi tulagane tu kwa kuonana, tukutane hotelini. Hapana, hapana, sema angalia sawa. Sasa ile manguo. Tena kijana anakuwa na maneno ya chumvi ya shetani. Sasa ule basi. Sasa unaona sema hapana, mimi na sisi mpenzi wangu. Kumbuka tulitoka mbali. Kama leo umejulikana, unaonekana na wewe binti, ile nguo ulikuwa unaingia kanisani, unatembeza, unapendeza. Ndio akakuona, angekuona kama singekuvalisha. Sasa na mimi basi bila umeninyima mwili. Sasa uache mimi nenda natembea na wewe ni mmoja tu. Si ndio kweli hiyo? Abako wanaalika vile. Na wewe sasa kwa sababu na wewe ni kirofwa, akili yako iko ndogo. Ndio. Basi tutakutanana. Sasa nauliza wewe mtoto wa kike na mtoto wa kiume, au unaenda kutana na uchafu? Unaenda changia mwili wako na mwanamke. Nilisemaka mwanaume anayezini ni nani?
Pafu.
Hana akili. Tena haiko mjinga tu, hana akili. Amina. Kwanza tuende. Binda kishakuwa anakula za huyu za huyu. Huyo binda anakuwa iko anakuwa kama malaya.
Siko makini.
Ule binti anakuwa mzinzi. Ndio dada anasema makini. Lakini hakuwaki makini je? Yes, anakula za huyu. Kuna wakati atakupigia tukutanane basi. Utachagua ujua alipanga nini. Ingia mule tutachagua twende hivi. Naona basi twende Lilongwe, si ndio? Si ndio mji mkuu? Mule tutachagua. Kule Lilongwe najua utaingilia wapi? Tunashuka hapa tunaingia hapa, ndio tutokezee hapa. Wewe mnaingia pale. Hapana, hapa ni kwa rafiki yangu tukunywe kwanza chai. Kumbe mle ashaongea na watu. Au yaharibika? Kule utalia nani atakusaidia? Dada mwana ananiambia kabisa sema alinipeleka kakule. Huyo kijana kananiambia twende tuchague vitu vya harusi. Mafiriji ya kuweka vitu vya baridi. Aka ni mapenzi. Kumbe kijana na mapenzi ya kifafa.
Amen. Mapenzi ya kifafa ni ya Mungu. Mapenzi ya kifafa.
Unajua mapenzi ya kifafa?
Mapenzi ya kifafa ni
Anakupenda wewe, anaenda apenda mwingine sana anakufa. Sasa anapenda kaonje kila mwanamke.
ndio mapenzi ya kifafa sasa.
Leo tunaongea. Leo usisikie aibu. Anaenda penda nani? Anaonja mwanamke. Sasa mwanamke mko mwanamke na aina tano ukionja mafuta. Hautaikalaka na mwanamke wako. Mabindi wako aina tano, wanamke wote mabindi wako na aina ngapi? Tano. Niambie moja. Niko nakuambia wewe ushakuwa uko unaenda na pendo na zini na huyu. Utashindwa na ndoa. Unaniuliza utashindwa je? Utashindwa na nini?
Tutauliza. Tutauliza.
Cha kwanza, utaenda tembea na mwanamke mwenye hana maji. Unanielewa? Utatembea na mwenye hana maji. Utatembea na mwenye hana maji hata kidogo. Kuna mwingine ana maji madogo. Sasa unaenda sasa ukaweka mali mwenye kwaki na maji mengi na kwaki na madogo. Sasa unaanza sema, mwanamke gani kikipumbavu? Kwani mwanamke lazima ulionja huyu. Tuna unakatazaka banaume, mchukue hiyo mili yenu ya matesa iweke kwenye suruali.
Kwenye suruali.
Amen.
Ndio kwenye suruali. Siko kwenye suruali.
Nakwambia wewe ndio ununue mababoko. Weka ndani ile mwili. Mwambie baba, sitaonja. Mwana mwanamke watatu anayejua ni Mungu. Si ndio baba?
Anayejua ni nani? Ni Mungu. Lakini msiri za kiasili na mafundisho, mwanamke mzuri mwenyewe na wako nasikia na unaridhika ni wa maji madogo. Nakwambia vitu vyenyewe vitakusaidia huko unaenda unaoa na zinzi.
Koko. Maji. Andika pa.
Amen. Leo unakuta mtoto wa kike ameolewa. Mnasema tena. Ndio hivi aje? Hapana. Niache. Basi tunasema sasa. Wake ni viaje? Hii si ushaijua.
Kuwa wazi.
Ushaijua hii. Tupambane nayo. Tugombane ukaombe Mungu akakusaidia upate mwanamke mzuri. Hii ni kitu cha ndani naongea. Mimi niko mama yenu, niko na babini mnaweza mkabaoa. Lakini nakuingilia ndani ya maisha yako ya ndoa. Juu wewe haujaoa. Uombe Mungu akakusaidie. Uachane na kwenda unapima pima bana. Kuna mmoja wa kukaa kwa anataka haribisha ndoa. Wanafanya harusi leo. Niwaambia maneno matano. Nimesema mangapi? Nimeshasema matatu.
Maji mengi.
Nishasema hivi ukienda unatembea tembea kwa mwanaume, kwa mwanamke, utakuta mwanamke mwenyewe anakauka, utakuta wa maji mengi, utakuta wa maji madogo. Nikakwambia ombe Mungu akakupe wa maji. Maana yake iko katikati. Na wanaume nao wanakuwaka vile, ndio wale wenyewe wazalaki. Ana maji mengi hayana mbegu. Sasa ukiomba Mungu akutanisha na ule unakoma. Utakupaka bila mtoto anakuwa anakuambia, nenda wewe mama ukapigishe, kumbe yeye maji yake hayana mbegu. Tu yako mikono kwa nafundisha. Niko kwa mikono. Simuelewi niko nakwambia. Hamkusikia kidogo hapa nilizungumza ule baba. Simlisikia kidogo tu nikakata kitanda. Kasema huyo baba bakaenda bakampima kwa dokta bakasema aweza kapata mtoto. Maana mbegu yake ilikuwa ya maji maji. Na huyo binti wa watu walikuwa washakaa na miaka 4 analia. Nikasema kifupi ili muelewe. Mtu wa kuomba unaombaka Mungu. Unaombaka Mungu nikutanishe na mwanamke mwenye atanisaidia nisije nikaanguka. Nisaidie nipate mwanaume mwenye atanisaidia nisije nikaenda nje. Mnasikia badala?
Ndio.
Mnanielewa? Mtaomba mtaomba?
Taomba.
Baba mtaomba mtaomba?
Taomba. Tutaomba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Omba. Ndio shida nakutanaka leo. Watu wameona za pigana. Neno la pili nitakwambia mfano wa dada akaniambia mama muombaji mwenzangu. Akaniambia ni mama mkavu. Akaniambia dada alilalaka kwenye usingizi. Akamwambia watu walifanya harusi siku ya Jumamosi. Wanaanza pigana wiki haiishi. Mungu anamfunulia aseme hii ndoa itaharibika. Unanielewa? Hii ndoa itafanyaje? Haitadumu. Ndio yule baba akasema. Ndio ule mama akasema nifanyeje? Ule baba kuna vitu anamdai mke wake. Kwenye alienda na zini, kuna wenye alikuta. Kumbe anadai mke wake ajui kutikisika, ajui kunyonga. Ndio neno la ngapi nakwambia hilo?
La nne.
Akasema kweli. Nyamazeni niwaambie siri. Mnaongea ndaviacha.
Ushasikia kwa.
Niko nasema wewe mwenyewe unaona zini zina bana mke, utabomoa ndoa yako utabomoa. Lakini kama wewe kijana ulisha uzini, au hivyo vyote. Mnanielewa baba? Kama ulikaa kwa komala, au na hivyo vyote. Au na maji madogo, au na maji mengi, au wake kukunywa. Au kazi yako umepata mke wako yaisha. Ndio nakwambia bakaka mliookoka. Pambana, alinda ubikira wako wa kijana. Sijui kama unanielewa. Wewe unaona niko naongea vitu vya ndani, niko nataka wewe kijana nikusaidie na wewe dada nikusaidie. Amen.
Amen.
Kama utanielewa. Ndio Mungu akamwambia ule mama, wewe ndio muulize huyu dada. Akaenda akamuuliza, Mungu akampa swali, akamwambia hivi. Dada, mko sawa? Sema tuko sawa mama. Naogopa kumwambia mchungaji. Akamwambia hivi, Mungu ananituma hivi. Mume wako akikwambia neno, mwambie akufundishe. Ndio neno tujue achalizini, ule mtoto wa kike akuzini. Alikuwa iko bikira ajui. Juu bikira ba bikira baju wake mambo. Hivi naeleweka? Kama mtasikia na mko na mapepo.
Naweza kwanza kimeo.
Mtoto bikira anatoka tu mwao, unanielewa?
Kama nasikiaga sasa
Anaenda analala, analamuka.
kuishi tu.
Mtoto wa Anajua kila kategori, kila nafasi anajua. Siko mzinzi. Pandisha mkono mguu hivi anapandisha. Geukia huko nyuma, hajui kama anaharibu matrizi. Na vijana nao wanavifuata kwa mitandao. Huwezi kuwa mwanamke wa ndoa leo unaoa, ushakuwa mkubwa, si ndio? Unataka oa. Hauwezi ukaiga vitu.
Ashaoa. Iko na bibi.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Ashaoa. Alikuwa anataka katala.
Tunaongea, tunaendelea. Juu ya muda tuwai. Mko mnakamata kama wewe unaandika sasa. Nataka kusaidia. Juu kuna mtoto kunaenda oa. Kwanza Biblia inakatala usifanye kitendo cha ndoa kama vile mnyama. Wewe babiani mko ndani angalia kwa mtandao. Geukia, weka mkono mguu, anaharibu matrisi ya yule dada. Hamtakaa nayo miaka 10. Kwanza sikia huyu mwanaume kisha analalamika itakugharimu pesa. Unanielewa? Ndio ba mingi ya binti wa mingi washakuwa navyo hapo. Na ndio maana akiolewa na mwanamke mwanaume Mkristo anakwambia huniridhishi. Angalia hapo. Wewe umfanyishe vile vitendo. Ajua vile vitendo ni vya kumharibisha. Na wenyewe wanapenda kuwa hivyo sana, ni watoto wale wanakula pesa za wababa. Kwa sababu sasa amekupa pesa zake. Akitaka kutumia mbaya sana. Si wewe nilale chini, wewe ulale juu. Ukisema, wewe sikukupa pesa zangu. Ndio baba. Unaharibu kizazi chako. Utakia olewa, utapata kama mtoto.
Kusikia ndio basikii. Kusikia ndio basikii tu.
Abe. Sikia njoo habasikii. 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 Ona huyu anasema ukweli. Si wewe mnataka mnakula kula pesa za watu.
Musa.
Mtajutaka.
Jose.
Ndio ule mtoto wa Mungu kwa sababu ule mtoto alikuwa anaishi wa Mungu ule mtoto. Mbingu zikamtetea. Mwanaume anakuja na vimba anaanza kupiga piga vitu anaambia vibaya. Mimi sikuelewa. Wewe uko mwanamke gani unalala kama vile mgogo? Sasa vile maiti. Sema baba ni nini sasa? Maiti ndio nini? Hautikisikaki. Naambia baba nifundishe. Namna na mimi naweza nikafanya. Juu mimi nimekomala mkiroho. Haya mengine kuna niambia.
Andikiro.
Unanielewa?
Najua vya Biblia.
Baba akisema maneno mnacheka. Mnacheka sana nini? Hapo kuna jambo la kucheka sitakusaidia.
Ndio. Basha yua nao bacheka.
Abayajua tu ataenda bapiga. Vijana mmoja akanipigia simu. Nataka nitumie mke wangu. Nataka mke wangu ajiongeze kuchini. Nikamwambia huyo ni dhambi. Akaniambia hatafika hapa na nishatoa mali yake. Mtu analia mwana ule baba alisema nisiondoke kama sina haki. Hauna utatoa wapi wa Mkristo? Lakini baliana kuongeza mwili. Najua nasema hivi wewe uko huko usikii. Kuna mama mmoja aliendaka kule kuzaa kule mubazungu. Baka walipomuona vile banaongeza mwili. Bale mkumzalisha walibikata wale baba. Wale badokta wa bazungu, badokta wazungu walibikata. Usimuende kumpelekesha mke wako siku taoa wala siku wala ushaoa. Binti mtakatifu wa kutulia. Haikuwa tena nayo mambo mengi. Anaingia na kutoka, si yeye ni msafi. Tushamuongelelea. Sijui kama mnanielewa. Amen. Amen. Kuna watu walikuwa wanakuja tuwafundishe, Mungu akaniambia hiyo ni dhambi. Ukifanya vile unapoteza paradiso. Lakini kuna watoto wako hapa wanafanya. Na kuna wengine wazazi wao wanaanza kuwapatia dawa. Inatoka Burundi, niliona dada mmoja kwa anamwambia Mungu anasema utubu. Kuna dawa mama yako alikupa. Anasema nilipatia dawa ya kuleta vile vizuri. Nikamwambia una akili. Asema nilikuwa alikoroga tu. Msikie mama anapoteza watoto. Si mnisikie. Unaongea sana. Na niko nakwambia mambo itakusaidia. Mama anakoroga uja naweka ile dawa muuji. Mtoto anaweza kutana na venye alikuwa navyo. Venye hakuwa navyo aisha kuwa navyo. Ni wema. Venye hakuwa navyo aisha kuwa navyo. Ni wema. Si mnajua wako wanasema dawa la mwanamke. Haiko dawa hiyo. Kama kuna mama yako mbaya, achana na mama yako. Kubali kila jambo la mama yako. Unajua hivi mimi nikiwa mchawi, nafundisha mtoto wangu uchawi. Ndio. Hivi niko Naoa. Naoa je? Ni wako? Nimesema maneno mangapi? Manne. Maana ngali no.
Panakia moya.
Si ya tano hii nimesema huyo dada hakukuwa na kitu chochote. Kuongeza mwili. Na wengine mtoto wa kike unaanza kudanganya hivi, unaolewa leo, unaoa leo, unaangalia kwa mtandao, unaanza ambia mume wako, mke wako wa ndoa, nilambule uchi.
Yentele bisema kusema mbele. Tunakujua.
Biko. Kuna watu wanatuletea maneno. Mimi nimeolewa, nifanye ndoa itaachika. Mseni mlambo, nasema hiyo ndoa haiko. Umlambo. Sasa iko juu ya mkinyo.
Kwa jina katika. Sikutesa yote. Unyanyasaji huo sasa.
Unanielewa? Tuko pamoja. Niwaeleweshe. Unaona kama mashauri ni mengi. Mashauri ni mengi. Wewe nakufundisha hii ujue. Asikuchanganyake na wewe. Dada mama ananiambia mama, kumbe ni dhambi. Mimi kuna mama alienda kanifundisha hivi. Nikamwambia mama gani alikufundisha? Si mama mwenyewe alinishauria, ananiambia nilikuwa nafanya vile ndio mume wangu anipende. Nikamwambia ile ni maeneo Mungu aliumba. Ya kwanza inapita maji, mikojo. Sasa wewe unaweza tukutana amelala na mwingine mwanamke wala mwingine mwanamke. Sawa wabiana watoto. Mwi wabiana. Uko nakutana na ndoto kutongoza na mwanamke. Uko ndala mbula mwanamke mwenye kuna mume wake. Unakula nini? Nasema hapana, mkimama kishaka kitaenda kitabeba Ulaya. Ulaya ndio nini? Unaenda lambula uchi ya mwanamke. Anaingiza wanaume ngapi? Unakula ngapi? Musikie mafundisho tabasaidia.
Tushasikia
Niwaambie hivi, wanawake wengi, kuna wanaume hawabavizi, kuna wanawake wa macho macho. Kuna nangalia kama kungali bobiana anaanza kujiweka weka. Ungali na nguvu kidogo, ungali na nguvu zako za kweli zenyewe na ukia mume wako mke wako. Ah, ka fulani, njoo tukule pamoja, mume wangu haiko. Achana na huyo mama. Hakuna urafiki wa mama na kijana. Oh, aseme ndaenda rafiki yangu niangalie mke wangu. Naambia usiweke mashariki. Tuko marafiki lakini hatuna rafiki na mke wako. Mimi watu wangapi chana niambia seme mume wangu alitokaka ndio nikabakia ninazini na rafiki yake. Sasa nikajikuta yule rafiki yangu na mapenzi ya nguvu mpaka kwanza la mlango. Uko unafuata yeye. Huyo kijana haja sana haribu maisha yake.
yote
Muombe. Muombe mnafanya nini? Muombe, mnaomba.
mpaka kieleweke.
Hamna shida ni mapepo. Utakutana kimama kisha kupenda, nakwambia nitakupa kazi. Na wewe juu unakusikia kazi naenda kimbia kutumika. Asubuhi unaenda Mungu pale na nani kimbiaka nani huyo? Yusufu. Miguu yangu nipe. Kama sina miguu ya imbwa nipe ya kwale. Kama sina ya kwale nipe ya ile kasa mbio. Kabakiana kinguo mikono. Sasa wewe tu usimalize nguvu zako kwa mwanamke mzinzi. Nguvu zako ni za mke. Nguvu zako kwetu niwaambie siri. Mtoto wa kike wanaenda mpima, wanampeleka porini, wazani kama wanaweza kama ataweza kupasua ubikira. Sasa ushakamaliza nguvu, hauna tena nguvu. Sasa ubikira wa mtoto wa kike utapasuaje? Hapana, wako wanaenda rangua, wanaenda kulangua wanaume. Ubikira mtoto wa kike kama kujipanga au pasulaki. Sasa wewe ushakamaliza nguvu, unaanza regea kila siku. Kesho mwanamke hata kuacha.
Jipange.
Niko na bashuhuda ndabambia ili muelewe mwenyewe ni wanani Yesu.
Wanagusa.
Amen.
Amen.
Amen. Mnasema huyu mama naye alikujia leo. Tu kati yenu hapo kuna bazinzi wa wanawake wa watu hapo hapo. Mwambie na kushota kidole usikasirike. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa wenyewe watu wako nafanya si vitu vya upendo wa Mungu. Ni vitu vya giza, ya mapepo, ya mizimu. Lakini Yesu anataka tuwe sawa. Amen. Tunaelewana?
6 sura ya 6.
4:6. Tunasoma Timotheo 4:6 katika jina la Yesu Kristo. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae.
Ulikataa. Mimi nimeolewa, mume wangu nampepaka pepa, utapepa, mimi sijui vile. Amen. Amen. Tunageuzanaka migongo, unaenda olewa na ukafanya hivyo. Bongo. Hiyo ni pepo, hiyo ni mizimu. Badala wenye kuolewa na baba wenye kuoa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Nawe ujizoweze kupata utauwa, kwa maana kujizoweza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
Ndio. Ukizoea mwili yako ina nguvu, si ndio? Ukizipeleka kule kwa kahaba, anazileta. Kijana mmoja akaoa. Alipooa leo anaoa kesho, kesho yake. Mama nishakuwa mwanamke. Nikamwambia nishakuwa mwanamke, sasa nilifanya harusi siku mbili, ndufu. Tunakaa kitandani kama vile mke na kale kanamke kaliona siku tatu, siku nne, wiki, mwezi, akasema huyu hayumo. Akatoka, akaingiza mwingine. Tena kakaingiza yule mwanaume anajua. Mwanaume akasema, "Una sasa mama ameingiza mwingine mwanaume. Ameingiza mwingine mwanaume mama. Mimi nafukuza." Unafukuza hivi. Hautavumilia umsamehe kwa dhambi ya uzinzi. Sasa hapana hapana hapana. Uomba omba, nikaenda nikauliza Mungu kuna nini? Mungu akaniambia mwenyewe alitangulia kukosea ni kijana. Kulikuwa binti alimpenda sana. Huyo binti akamkula vyake, akamkula vyake. Sema unapenda wewe mwanamume mzima mwenye mke, unapendaka mwanaume akuombe.
Kipara.
Mwanamke akuombe. Mwanamke aweza kaonga mwanaume. Wewe ndio kumpa nani? Mwanamke asikudharau. Anakuwa kidogo halo, halo, anasema jamani mimi niko na kademu kangu. Mimi kapendeka tu niko kananipatiaka. Utakula moto. Mimi kwa wana uwezo kidogo. Akimtumia pesa, kaka bali nimetumia kidogo. Acha nikuje mpenzi, kipenzi kizuri kizuri. Kumbe hakupendi. Anakupenda kwa sababu ya ile pesa.
Pesa.
Upendo ni wa dhati. Upendo unapaswa kuangalia mtu kwa sababu unampenda. Kuna mtu anapendeka mtu kwenye jicho, kwenye macho. Kuna kijana anapendeka mtu kwenye mguu tu, anaangalia mguu tu, basi ashapenda. Kuna kijana anaangalia kwenye masikio ashapenda. Mwache niongee. Kuna mwingine anaanza kupenda shingo tu amependa. Hata mumwambie. Kuna mwingine anapendaka tu anaona umbile anapenda. Mwambie ni mfupi hivi. Asema mimi nimependa. Kuna mwingine anapendaka vidole tu, vile vidole ule. Wao dada ni mubaya amependa. Hapana mapenzi ya pesa, acha kuongana pesa wewe dada, tulia na pesa zake kula, pesa zako kula. Hakuna atakayekuoa, hakuna upendo wa pesa. Utakuwa unashinda unalia kwenye chumba. Machozi itakufika wapi? Hapo unalia.
Magoti.
Tusha kupenda pesa. Hayapenda kiungo chako kimoja. Mpendo kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Vijana mnanielewa?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio kijana nikaanza kuomba, Mungu akaniambia tu alitangulia kufanya maji. Mungu akaniambia muulize. Nikamuuliza kuna binti ulimpendaka zamani? Ndio. Ukamkulia vitu vyake? Ndio. Mungu akanipeleka mpaka kwa bibi yake, kwa tate yake. Akaniambia udada wakati aliona ameachwa, banaweka mali kwa mwingine. Ule dada akapanda mpaka kwa bibi yake, kwa tate yake mpaka vijijini. Akaenda akaambia tate yake, nimeachwa bibi. Bibi akamwambia kweli pesa amekukulia na mwili wako amekuchokesha. Bakachukua, Mungu akaanza niambia sasa siri. Bakachukua ule kijana. Bakachukua kale kachungu ka nani? Kale kaka nani?
Kanoga.
Bakampakiza mule. Kule akawa sasa mwana mke amka. Nikamwambia niongelee vizuri, ulifanyaka nini? Nikamwambia, mama unasema kweli. Huyu dada tulianza pendana mpaka nimemkulia vitu vyake na kuzini tulifanya kila uzinzi. Na pesa zote nimemaliza, nimekuwa nanipa.
Sasa ukachanganyikiwa, je, kuja kupenda huyu. Sasa nikakuja ona basi nipende huyo, ndio hivyo sasa. Inakuwa mimi. Nikamwambia Mungu akamwambia hivi, kusema pole. Aende tafuta wazee ba mji. Bashefu na bashefu David, hapana bafumu. Hapana bafumu. Bashefu da. Ah, sawa. Amen. Akaondoka akaenda akawaita. Akawamwambia wakikulomba pesa za watu juu wapeleke kwa kijijini. Maana mbingu zinaweza leta nini? Zinaweza leta mchoro. Kama sasa singejikuta huyo kijana nilipenda Mungu na nilipenda watu wa Mungu, hanijui. Nilishuhudia Goma akanisikia. Alikuwa ananisalimia salimia nikiwa Uvira, kumbe anakuwa wapi? Lubumbashi. Kumbe alienda kuwa anakulia watu wa Lubumbashi. Anawaza kama ni Wavira, anawaza kama ni Wafuleru, ni Wamushi, kumbe amegusa. Haiko kila kabila utaingilia. Haiko kila kabila utafanya je?
Taingilia.
Hey, tulieni mtakufa haraka. Walifika pale wakaanza ongea. Kinatuleta hapa tu msaidie. Sasa tufanye je? Tunaomba mtusamehe. Tumeleta kidogo. Yule bibi kama vile Mungu alikuwa ametangulia kaanza leta kile kitu. Kale kakachungu kana akakaweka pale. Akasema nilimweka kwa kijana. Hange zalaka mtoto. Na angekufaka hivi kwa mwanamke. Mama mama. Bale baba nani? Baba bale baba bale bazee. Wanaanza kuwa mama. Uonekane kama vile na wewe mjukuu wako. Ingekuwa mjukuu wako ungefanya. Tunakupigia magoti. Lete pesa, wakaleta pesa wakampa. Nika ule dada, ule juu aliendaka na ule dada. Akamwambia dada, msame dada. Wewe kumbuka basi Mungu atahukumu. Acha hiyo Mungu akamhukumu mwenyewe. Ukifanya kuna haribu maisha ya kijana. Ndio yule dada akasamehe, akatoa kale kachungu, kumbe alikuwa anakafunikia hivi. Kale kachungu ndio akakafanya ule kijana katoka mle ndani. Kijana kutoka mle ndani, ndio akanipigia, mama, Mungu akubariki mama yangu. Mpaka hivi, manake Mungu anaweza kuunganisha mtu na mtu kama ule ni kwa muda. Mpaka hivi sijui wake ikoje. Lakini aliwaga kaanza zaa. Nilifika nishafika nyumbani na mbili simu tatu. Kosa namba yangu yake. Nilikuwa na namba ya Airtel, nikarudi Kongo nikuta ameshampa mtu mwingine. Najikuta ananitafutiaka kwa ile, lakini kijana alilia. Ndio kale kabindi yako balifanyaka na kwa harusi. Kalipita kalimwacha kakaenda na wengine. Kalikuwa kaguruguru. Akaanza sema ndaoa, akasema ukiona fanya dhambi. Ndaoa sasa tu. Mimi sina mchungaji akamwambia oa. Akamwambia oh, lakini hiyo ni dhambi. Mungu alikuwa anasema umrudishe ule mzinzi kwa sababu na wewe ulizingi. Acha mwenzako naye azingi. Lakini yako. Ona kibaba kishaharibisha mwanamke wa watu. Ushaharibisha. Bwana nataka bikira wa nini? Wewe uliharibisha kwa watu. Na watakupatia kile kishaharibika. Tabibana nacho hivyo. Baba maliza hiyo verse. Bana kwa
Kwa maana kujizoweza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwepo baadaye.
kuwa mwenye haki, si ndio? Maana uko kijana unapambania vya uzima na vyako vya dunia. Si ndio? Ili ukafika ukaone na uzima wa milele. Twende.
Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio.
Ndio. Ndio.
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Unasikia? Mambo haya yote uyaagize na kuyafu.
Kuyafundisha.
Kama leo usikii yake lakini nimekwambia. Nasema huyu mama asiki yake aibu. Mimi nikianza kufundisha siki yake aibu. Nimekwambia wazi. Nikakwambia usiende haraka mkuoa. Unasema mtu anasema mimi ndaoa mwanamke mrembo, ule mrembo ni damu yako. Mnanielewa? Naoa mweupe, mweupe unajua kama mnataendana.
Kama utakuta iko mwa ile nani kategoria tumesema, ndio utafanya nini? Wenzako wanaume watakuwa wanazidi ndani, uko unaangalia na macho yako. Ameona mwanamke mrembo ndio anapendwa sana. Ukiwa mvulana mubaya, mfupi, wa sura mbaya, usiwe mwanamke mrembo.
Kwasa ni samu sasa nako mfupi. Kwasa ni samu nako mfupi sasa.
Nyinyi na matatizo moja. Nipatie kale, nitafutie kale kanamke kazuri, kale kazuri. Sasa wakati anakuja kukuona, niliolewa na huyu. Wengine wakimwambia sema, wewe dada wa hivi haka ndio kamletaka. Anakuwa nakusumbua. Anakuwa nakutesa. Anakuambia uko unanistahili, hauna mikono. Chukua na wewe maji kwa wewe bafuni, hauna mikono. Kwanza kwa kuwa unanistahili. Hapo nakuta watu wenye magari zao, wenye hela zao, wako namsimamisha, dada simama. Ushaolewa? Sasa nishaolewa. Sasa niliolewa na kanuni gani? Mimi ndakufanya na gari. Akisikia kile kiburi, azizi anakulalisha mlangoni. Analala chumbani. Usiweze kuingia humu huku le. Na ni sawa. Kumbe watu wanakonga moto, kumbe watu wanalala, kumbe watu hawalali. Niko na mama hapa ananiambia mama, miezi 5 mama, nifanye naambia pambana. Mwanamke miezi 5 tunalaka kaka na gari. Maana kule yeye. Anamwambia pambana. Na ukioa unapanda na gari. Nifanye je mama yangu? Anambia wewe endelesha kiroho. Mungu akanipa roho, nikaanza kushauria mwanamke. Mungu ananiambia akizidi namuua. Nikamwambia kuzidi kutesa baba utakufa. Akanyamaza, sasa nimesikia. Kesho tena tabia zake. Maana mpaka vile ananisukuma kama anasukuma kama mtoto mdogo. Nikamwambia mwache tuendelee kwa maombi. Tukakaa tukakaa. Gari alikuwa anapanda gari kama ya kwenda wapi? Ilimgonga maiti. Mungu akasema nimeona ameshuhudia. Unanielewa? Utafanya kiburi hiyo unaviana, tutaomba utakufa. Nikwambie sasa hivi unaweza kusema hatuliomba akufe. Amen. Unaweza sema nifanye dhambi kuomba. Hatukuomba akufe. Tunaomba geuza baba geuza. Huyo mwanamke kila siku anasema hivi, mama nifanye tena. Ndazima. Na mimi nawaambia wewe zima. Wewe ni mtumishi wangu. Kaza roho. Analia, namwombea, namwambia Mungu punguze ile tamaa. Mwaka abana lake na mwanamke. Miaka 2 lake na mwanamke. Unanielewa? Pindi anakutanaka watu barabarani wanamwambia mwanamke kana mke kaifi. Anaanza natembea mpaka kazana mwingine mwanamke nje na mwanamume mwingine nje, akaleta mtoto. Ule baba akamkubali hivyo. Unajua kapata unaweza kuwa na wewe ushinde wao Kristo. Anaenda na anapatia mwaka na zala kule, anakuja na katoto. Mwanaume akakapokea. Ukristo si jambo rahisi. Hayo kula kula ndaoa omba. Mungu atusaidie. Mungu anafanyaka vitu tofauti. Siku ule mtoto wa kiume, ule mwanamke ananiambia sema mama amekufa. Nikutana hata sikumjua bali sambua alikuwa kwenye gari. Ukapita kama mwaka mmoja, ule mtoto mwenyewe alizala na mimi akagonga. Tuna kama hasira ya Mungu. Kwa sababu alikuwa mtumishi. Haiko ndao. Tuombe Mungu jua kuomba. Mwe mnasema hivi, nikiomba Mungu ataniletea kibaya. Mungu aleta kibaya. Si ndio mnasema? Siombake Mungu akupe mwanaume, siombake Mungu akupe mwanamke, atakuwa kibaya. Mungu ndiye anajua kama kibaya. Hii mafundisho kwa mabiana sana. Usiende omba Mungu mbele ya kuoa. Wewe tu wewe. Wewe utakomba. Utalia. Utashangaa. Kumbe ukiomba, unaambia Mungu je, anaambia nimekuletea ule mfupi ndio analingana na roho yako. Ndio baba. Huyo mfupi atakusaidia. Huyo mrefu atakusaidia. Ndio baba. Unabeba, unaona na upendo, unaona watu wanaishi katika ndoa wakisema haleluya, amen, haleluya, amen. Hakuwa kikwazo. Umeona nyumba za hivi? Ameonaka hata wewe unatembea hapo unaona. Mmoja kiingia unaona, baba fulani nakuja, yo kipenzi changu anampiga hapa. Unaona umechoka na mkuko watu. Baba nishaweka chakula hapa, wageni wanakusubiria. Unatoka unapana kiti. Huyu mwanamke.
Sawa. Anakaa tu naka mfuko uko naka hapokei. Naka mkoba kaka banaume hapokei. Tuko sawa. Kisha namuuliza hivi. Kisha namuuliza mama fulani, wewe sasa unaona je? Katika hii naona kama wageni wako hapo ushapanga sema. Ushapanga. Sasa tulikuwa tunajua kama wanataka kuja. Wageni wako hapo na uwaone. Tulikuwa tunajua kama wageni wanataka kuja. Wewe tu jua kuona. Sawa sawa. Unaingia chumbani. Pale watu washakusoma kama huyu na mke wake hawaelewani. Na mama yako na unaka. Hata mama yako. Baba yako akija tu, ndio maana ukiona mwanamke mbaya, usioe binti wake.
Eh.
Ataiga tabia. Ndio maana ninyi mko na matatizo, mlio na wamama wenyewe wakisema sana, wenyewe wanadharau baba yenu. Wewe unafikisha kikimo unaona mama yako anabeba maji bafuni anabeba baba. Baba akikuja seme mama fulani uko wapi? Sema ni mimi wa nini? Niko nataka nioge. Manake hakuna ndoa hapo. Unasikia baba anasema fulani Berta nibebe maji mwanangu. Sema ndoa mama yangu na matatizo. Unakuta unaanza kuomba ukate vifungo vya iga. Usikupate kwa ajili ya
Amena.
Kata vifungo vya kuzimu. Ha? Unanielewa? Wewe kijana unaonaka. Mama baba akiingia unakata mkojo kama fimbo, kama simu. Mama ndio anaanza nini? Sema wewe mama fulani haujafanya hivi. Mimi mama yeye hawezi ona kama tuko wavulana. Tunajua Mungu nisaidie nisije tabia ya baba yangu. Siwezi kuwa natesa mke wangu hivi. Jina la Yesu nakuwa naongea kiroho. Kwa nini ndoa haina amani? Na ndoa za vile hababarikiwaki. Mkigusa pesa nyewe watoto mko kwenye malaana za vizalikio. Juu mama na baba hawapatanaki. Mama anajiweka juu, baba naye juu. Baba ndio wanafika pale mpaka anatupa natoka na mwanamke wengine, unaangalia wewe mtoto wa kiume. Sema hivi baba, Mungu nisaidie nisiwe kama baba. Na mtu wa vile, kijana wa vile unaolewa, unazaliwa mwa hiyo nyumba, haupataki pesa. Unagusa pesa, wanawake wengine wanakuja wanazidi. Tabia ya baba yako. Ndio maana wanasemaka tena, mtoto wangu taenda olewa na ule kijana, ataiga tabia ya baba yake. Si wanabakatazaka baba. Asema hapana mama, Mungu hata yeye ni Mkristo. Yeye anakuambia hapana, uko unatembeaka iko Mkristo. Maliza hapo tusome ingine pesa.
Bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Dada, kaka na dada watakuwa kielelezo kwa imani na upendo. Kaka kijana anapaswa kuangalia nani masikini, mwenzako binti mwenyewe angalia na kitu mke na muoe. Angalia mwenzako kijana namna anaishi mbariki. Utakuwa kielele.
Kielelezo.
Wakunywa pombe wanaenda kunywa pombe. Wako wanakuambia twende kunywa, si rafiki yako.
Mm.
Sasa nao uvute kwa Yesu. Utakuwa kielelezo wa mama, banani, badada na bakaka. Utakuwa kielelezo, hapana kuna kuongelea mko mizaa mkartie, ungana nasimama mtoto wa kike saa mbili na kaka na kavulana. Kaponde kapige, mwambie Yesu.
Eh.
Unampenda mtoto wa kike. Heshimisha yule mtoto wa kike. Unafika kwako kwao mnaongea, usimpeleke peleke. Nani kwa nasoma.
Tusome. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Hata nitakapokuja unaonya kijana. Fanye bidii kwa kufundisha na kufanya je? Si niko na baonya.
Ndio.
Utaharibika tena. Utaenda tena mbaya.
Hapana.
Mwai nani? Mko mama mawili makubwa. Mko uzinzi na mko uchawi. Mwai kani. Mtoto wa kiume unazini, mtoto wa kike unazini, mpaka vichwa vinaanza na. Mwai kani. Hakuna ingine ndani. Bachawi wanaloga wanawake. Tena mtoto mdogo anaenda zini na mwenyewe anasimama kama vile baba yake. Juu ya maisha, kuna maisha magumu, nitakusaidia, hakuna watakusaidia. Linda mwili. Wewe kijana uwe kie. Kenya kuna haribisha ndio ya maana maisha yako. Mungu atuhurumie. Twende.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako.
Kiana atatumia nini? Imba kama utaimba tena. Piga mkunga silimba, tabiri. Usiache kutumia karama kama walikupa maiki, panda mlima. Mwambie Mungu leo uniheshimishe.
Amen.
Niko na kaglasi kakijana kamoja kana niimbiaka. Niimbe kwa na. Kumbe Mungu wake mnajua. Unakwambia ukibana nafasi. Unajua kama mtu anakuombeaka. Wewe ndio ombe baba niheshimishe leo tu. Baba leo tu. Baba nisaidie. Wakati unaanza bongo unapata natoa mawazo mabaya. Unapandisha kwa Mungu, Baba nisaidie. Kuna watu wanakusema ule ni malaya ataimba nini? Huyo kijana namna shaharibisha wabinti wa watu. Kumbe wao haujaharibisha. Lakini ukishika maiki, mwambie Mungu leo mpaka kieleweke. Imba, pandisha mawazo. Ukipandisha mawazo nasikia watu hawajaanza tabiri baba. Huko hapa baba. Unaimba, unapandisha. Ukiimba kiroho, unasikia kama mwingine nywele. Maana hapo unaimba kiroho. Hivyo ndio mtaheshimika.
Amina.
Hakuna heshima nyingine kama ni kumtumikia Mungu. Amen. Wewe kazi yako uko na maduka, uko na maduka, uko na kakioski. Kakioski gani? Tenga muda na Bwana uone jinsi Mungu atakuinua. Unasikia kama wale wenzako wanaimba kwenye mitandao, karama zao. Anaimbaka tu hivyo hivyo, anarusha kidogo tu. Anaanza kaimba kwa YouTube, anakarusha. Niliona baba balimba, lakini niko natafuta mungerusha ile sifa mko mnaimba. Mkaona gisi mko mnaimba kama wale wengine, sio wanadamu kama nyinyi. Mulicheza. Huyu nikasikia anapanda leo, nikasikia yule dada ndio alichukua na hali ya chini, nikashukuru, nikasema kilikuwa mic. Nilikuwa fuata nyimbo zenu kwa TV. Tunaeleweshana. Kazi ya dada na kaka ni kazi yake kufanya nini? Kazi ya Mungu. Siku utaolewaka mwanamke atakwambia usitoke hapo.
Ndio.
Utaenda? Mwanamke anakuambia leo tunashinda huko. Wewe mwanamke hautaenda.
Hakuna kwenda.
Sio anakuambia.
Wewe uko na
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo neno tunafundishaka baba. Ndio maana wanabambiaka hivi, ninyi unanielewa? Ninyi muimbe mungali bavulana, mtumikie Mungu mungali wa nani?
Vijana.
Mungali vijana. Kuna nini nasema ba mama tunafundishaka? Nasema tu badogo. Sasa mwanamke hana hamu juu ya mwili wake, bali mwili ni wa mumewe. Akikwambia leo tunashinda tunacheza humu, ile mwili ndio haitakiwi kukatala. Ndio maana tunapatiaka baba. Sasa ndio maana nyinyi wanawaambia sasa hivi. Wewe ungali kijana, ungali na muda. Huyu hapa ashasema shauri. Leo akisema hivi, mimi naondoka wananiita Tanzania. Akisema wapi nataka kuta mwanamke wako? Utaondoka.
Siwezi enda kabisa.
Lakini kijana
Pale.
akisema leo wananiita baba na mama naenda imba. Mtoto wangu nenda na ukia na kuombea. Unapiga manyimbo unarudi. Tena unasema kuna mkutano leo, siku mbili tunalala huko baba na mama. Nenda mwanangu, huko huko. Unasikia kazi ya kutumikia Mungu ni kijana. Usiache kutumia karama yako ngali kijana. Amen. Amen. Kazi ya mwenzako mkono mwambie ole mwenye shaoa.
Ole.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bandugu, tumsaidie Yesu. Tumwimbie Yesu. Kwa sababu wale wacheza muziki, si ndio? Kuna bakuta wako nalalamika kumlima. Wacheza muziki ya kidunia. Ni wa kidunia watu wa kidunia. Alalamika sauti toke. Sasa wewe ukiona sauti yako inakwama, nenda kumlima, omba karama. Kimaza kuomba karama, anza kuambia Mungu, fungua sauti, unalalamika kwanza ifunguke. Usiwe unazoea kuimbia mgami za chini, gami za chini zinamezaka sauti.
Ndio, ndio.
Zinamezaka zinagandamiza. Unamwambia baba, panda level. Piga nzeze ya mwisho nisikie kama nafika. Unajikaza hata unaimba machozi yanatoka.
Yanatoka.
Maana hapo kuna fungua nini? Sauti. Nasikia badada na bababa, bakaka. Hatuko kwa baba, tuko kwa bakaka na badada. Hatuko kwa mama.
Tuko wakata hapa.
Na wewe ungali kijana.
Ndio, nilikuwa nataka kujiwekesha.
Amen. Amen. Sasa kuko tofauti. Wewe huwezi toka tena hivi.
Eh?
Tunasikia neno nasema atampendeza
Uko logic.
Nitabeba mwili wangu hapo. Ndio Biblia inasema.
Maandiko
Umesoma? Ndio ile nilisoma kidogo juu. Mungu aliumba mwanamke au na mke wake mwenyewe. Ukichuka chini ndio sifa ya ndoa. Niwaambia jana, niwasomea 7 siku ya Mungu. 7 kondoo wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ukishuka pale ndio kwa najua mlienda papa. Sasa mimi niliacha kwa sababu ya vitu vya ndoa, lakini ndio kweli hiyo. Maki mwili ya mwanamke unaona mama anateseka leo. Haiko mwanamume tu kama vile baba analamuka kiatu na baba. Atakwambia na mwanaume. Ndio mama ndio princess. Mimi nataka twende tukae mpaka wewe uko na nguvu ya kuvua viatu naenda tena kukaa. Ndio Biblia hiyo.
Amena.
Ndio naona leo ndio tuna shetani. Wanasahau hii neno. Mwili wa mwanamke ni mwili wa mumewe. Mwili wa mumewe ni mwili wa mumewe. Akikwambia baba, nataka leo nikuogeshe tu. Usiseme wewe toka hapa niko mtoto. Utakubali wakuogeshe wapake mafuta. Amen. Amen.
Uliopewa kwa unabii na kwa uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Usiache kutumia karama yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekea mikono kwa wazee. Sisi tunatumikaka batuwekea mikono. Mimi balikia niwekea mikono hapa hapa. Maana karama yangu ilianza pasula milango. Mpaka watu wakaanza nitafuta. Mpaka wakaanza sema huyu tukimwacha hivi tumpe tumwanjilisi anafanana. Juma kama niko napanda degere. Nikipanda mlimani naanza kwanza kuongea na miti. Bwana Yesu asifiwe, wewe okoka. Niko mimi peke yangu. Kwa jina la Yesu.
Amena.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa mimi ni mama. Ukiwa mhubiri, hauwezi toka hapa. Unaenda kwanza kumiti. Unasoma kwanza neno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe peke na miti. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Methali 27 mstari wa kwanza. Bwana Yesu ni nuru yangu, sitaogopa. Bwana ni nuru ya uzima wangu. Wewe peke na umesikia? Pepe ya Yesu, piga mikono. Hiyo ndio karama. Karama. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio nini?
Salama.
Siku ananiambia nianze kutunga nyimbo. Mungu akaniambia tunga kilugha. Nikaanza omba, sitatunga kilugha, mimi ni Mfulero. Sitatunga Kifulero. Nikitunga Kifulero watu watakuwa wanaona naimba Kifulero. Watasema kama hiki hakitaenda duniani. Nikaenda omba, Baba, nisaidie nipe karama. Angalia kwanza baloza mwando wanaimba. Hapa ni wanadamu kama mimi. Nikaanza sema kwanza wanasuka. Kwanza wanaweka vitu kichwani. Kwanza wanatobola masikio. Kusema ufanye vizuri, mdharau kwanza mtu. Kisha nasema hivi, sasa mimi ni muombaji. Ya pili ninaomba. Napanda milima naomba. Sasa hapa nikipiga itakuwa sawa. Nikaanza omba. Nikatunga nyumba ya kwanza. Akaniambia wewe, kaenda sasa kanisani, kwaya kubwa. Rafiki kakulu. Akasema angalia huyu. Anaimba Kilugha, Kifulewa na changa. Hapo sijajua Kiswahili. Unapambana na lugha huko. Usiache kutumia karama wewe kijana, walisema kijana. Walisema mama. Hapo mimi nilikuwa mama. Nikasema sitakosa bidii. Huyu mchawi mwenyewe aligonga tumbo yangu. Hapa na mimi nitakuwa nalipiza kisasi. Kanyaga haribu chombo. Hapa. Nikaenda nikatunga ingine. Wakasema ni akili. Nikakasirika. Sitatunga tena. Nikaenda nikalala. Si mbingu zinaona kama nina kiu. Karama abasemake uniombee kiu kyako. Aseme wenye nguvu ndio watauteka ufalme. Sasa mwenyewe alikuwa ananiambia nitunge nini? Nakuchokesha. Soma kamalizie mimi nimalizie hii. Tumalize.
Yatafakari hayo, ukae katika hayo,
Ya tafakari haya ya kuimba na kutumia karama yako, kae katika haya.
ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Ili kuendelea kuwe zaidi kwa watu wote. Kuna kadada kanaweza kaimba kafupi karefu, kafupi keusi. Karama yake inatuma natafuta mwanaume. Nini jinga? Sipataki watu Mungu baba Bwana. Tikisa. Una kila mtu atasema kuna kadada kanaimba kana katafuta niko Ulaya na kasikia.
Kwenda kuangalia kanyaka aliolewa kafupi kabaya keusi. Juu ya mama. Amen. Tuko pamoja. Twende.
Jitunze nafsi yako,
Jitunze nafsi yako, usifanye uzinzi. Patia mwenzako mkono, usifanye usherati wewe dada. Jitunze nafsi yako. Amen. Jitunze nafsi yako.
jitunze nafsi yako na mafundisho yako.
Jitunze nafsi yako, jitunze na mafundisho yako yenyewe Mungu anakufundisha. Siku dada anafanyaka dhambi, aweza kaimba. Siku mkaka unafanya uzinzi, hauwezi kusema hauwezi. Ukitaka kuimba umeshuka. Ndio maana ukutanaka mtoto wa kike leo wanampa aimbe, anaanza sema, mbona tuliimba vizuri siku ile? Kwa nini leo anashinda? Una kiburi. Amefanya nini? Pate. Amen.
Dumu katika mambo hayo,
Dumu katika mambo ya utakaso.
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Amen.
Fanya hivyo, utaokoa nafsi yako na wale wanakusikia. Tunaimba kama nikusikia. Unakata kamoja kali kako. Twende, uende kwa kaka.
Hapo kwa
Aya, nenda sasa kwa kaka. Amen. Amen. Niwaambie siri. Huyu mko dada mmoja anaimba, sawa? Ukiona mtu anamlinganisha na mtu, huyo ni mtu. Huyo ni mtu. Mtu mmoja akaniambia hivi. Nilikuja kuona ile mafundisho ya Jumapili, alipa ujumbe mmoja ulikuja siku ya Jumamosi. Wengine kukaja siku ya Jumapili. Walikuwa wamejiandaa waharibishe mkutano. Sasa akasema nimelota. Sema umelota je? Nimelota nasimama kuchukua. Bana kuzunguka. Tuko nataka useme, kwanza sema wewe ndio wewe. Na kwanza ambia watu mimi ndio nakuwa kana nafanya vyote, hakuna Mungu. Akasema Mungu wangu nisaidie. Asubuhi Jumapili mwingine anafungua mlango. Odi anagonga mtumishi. Tunafungua. Kwanza mtu ule dada kanaenda lala batigo mimi. Kwanza unagonza kikohozi. Akasema huyu mtu anapaswa kumsikia. Sasa watu wabadilika. Kumuona mama mwingine. Aliniambia hivi, niliona maneno kama mtumishi. Niliona tunaandaa mkutano. Unataka uhubiri. Tuliona mwenyewe alianza uhubiri ni dada mmoja na kumbaka sana manyimbo ni mfupi. Ndio alianza uhubiri siku ya Ijumaa na Jumatano na siku ya Alhamisi na Ijumaa. Yaani siku ya tatu na siku ya nne na siku ya tano. Ule dada kabariki mkutano. Watu wakatengeneza, lakini kuna muone ule dada anakuwa anaimbaka muimba sifa, dada mmoja yuko mfupi hivi mweusi. Ndio kisa alisema yule mama. Huyo mama anamjua wa mwa kanisa. Sasa ndio mwenyewe alikuwa anafundisha mkutano, watu wote wakakuwa wanatubu, watu wote wakakuwa wanabarikiwa. Msikilize. Basi tuwapata sisi. Oh, hujui kama ni wewe. Kisha ule mtoto alikuwa anafundisha, alikuwa anakuja na vala vizuri, watu wanatubu mpaka kanisa ikabarikiwa. Sasa Jumapili nikaona kale katoto tukale kafia tunaanza kasubiria. Watu washatubu, na kwa mkutano wa mwisho ili wabarikiwe. Akakuja. Anakuja kwanza nyuma. Anavala nguo nyeupe inapasuka. Anafika kwa madhabahu kale kadada akaanza kuongea yenyewe alieleweki. Kakaanza sema mtume fulani, kakashindwa kale kadada. Asema kakaanza kakachukua mwingine kakamkabidhi. Bakiana hivi ndio ubiri pale. Kuangalia mimi walipatia anamsema ni mchawi. Ashaenda mkutano. Kisha akasema hivi. Ule mama kaenda ule dada. Ulifanya vizuri hii wiki yote. Kwa nini unatuharibia? Ule unaweka pale si mchawi. Ule dada tuliko kimya. Akainama, akamti. Uende. Juu huyo dada alikuwa anavaa kanguo kameupe na kakola kanaonekana. Ndio ule dada akusimama. Ndio watu wakaanza kusema sasa acha basi mtu wachungaji wa bishop wahubiri. Lakini yule dada anaimba sifa. Yule dada anaimba. Ndio mwenyewe alikuwa anahudumia mkutano mzuri. Lakini sasa siku ya Jumapili akawa ndio wakaniambia kimbia kwa huyu mhubiri. Nikasema hii maneno ya kweli. Nilikuwa nimeandaa nguo ya mhubiri. Nikaichange. Unanielewa?
Nikachange ile nguo, nikaweka nyingine. Ile yenyewe nilikuwa nimevaa. Hata ile ningevaa. Nikamwambia Esther. Nikamwambia Esther akakuja akaniambia mama change nguo. Unabii uko nguo. Akachange akafungula begi akanipatia nyingine nguo. Akasema sawa. Hapo tunapambana na shetani. Nikasema shetani na Mungu leo tuko kazini. Juu kuna watu wenyewe wanafuatilia, wanataka kuharibu kazi. Wakati batumie mapepo, nikasema mapepo kwangu mimi tumbo wazi. Simtumikie shetani akutumikie. Nilimwambia kwanza Mungu hivi, naenda mahali mkutano. Chukua kidonda chako patia ule mchawi. Cha pili chukua Biblia. Mimi sitaenda kama utaenda. Maana katika kazi za Mungu unaziona kama kwa chini. Nikamwambia kwanza wale ni wazee wa bishop. Ndasimama je? Wewe kama wewe beba vyako mimi narudia. Na nikamwambia nikiharibika na pakiza begi mbio kama na gari kupita Tanzania, Tanzania Burundi, narudia kwangu. Nikamwambia wewe ndio viharibika, wewe ndio vinyambi hapo. Amen.
Amen.
Unasikia karama, karama Mungu anakuwa anajua. Na anataka kukuharibia kwa sababu ni mtu wa Mungu. Lakini Mungu alionyesha ni katoto kadogo. Amen.
Amen.
Mungu ameleta sura ya mtu mwenye yuko huko. Kwa nini usipambane? Hauoni kama Mungu anakujua. Mungu akuvike sura ya mwenye na wivu, anakuona wewe. Nilikia simama naenda lala, mtu akanionyesha angalia wenyewe nilifanya.
Amina.
Mimi Mungu nilishuka. Nikamwambia yeye, ungeacha kushuka ningerudi. Tu mimi ni mwana ni mafundi, niko na kidonda changu na watumbu wazi siwezi weza kusema. Nikaona ningesimama hapa nikisema haleluya. Moto natoka hapa inatoka mpaka nje. Inaenda lunguza tu watu kule. Ndio nikaanza ona siku ya usiku ya Jumapili usiku. Kaniambia nikuonyesha namna mkutano. Ongea na Mungu juu ya karama yako. Watu wa wivu hawapendagi. Ndio maana kutana huko mgongo unaanza hana gani.
Mm.
Mimi niko na malipo alikuwa na yeye ndio anagonga nyimbo zangu mtukano. Siku moja alianza anakuwa kukikwa kwanza kugongea sauti na kati. Na tuko makwa ya 15. Basha loga. Kwa msho kwanza kwa madhabahu ombea mtu, ombea mtu. Na mtoto kwanza kwa
Amina.
Shetani haweza kapenda. Haweza kapenda. Wachawi wasikie leo walikoma. Amen. Apigia Moses, baba kama utaomba na vinaharibika leo. Nikaenda Mbaraza nikamkuta mchungaji, baba omba. Akaomba na pasa mapenzi. Baba mwambie Mungu kama akiniacha mimi niache na niache. Hawa waloza na walikuwa wamejipanga. Mbingu nazo kasema na mimi napambana. Ombea karama. Amen. Sisi tunaziombea kama yangu alifunga ikafunguka. Siku natunga wimbo ya kwanza naifanyizia mafunga siku mbili bila kula bila kunywa. Ili ile kwa ikubali ile wimbo. Mafunga siku mbili hakuna kula hakuna kunywa. Kulaka siku ya Jumapili, siku ya Mungu nikakula, nikala chakula siku ya Jumatano, siku ya tatu nikatumia chakula. Nilikuwa naomba Mungu ananiambia omba nipake nyimbo mafuta. Mwa ile siku mbili sikuombea itakuwa sana. Paka wimbo mafuta. Paka wimbo mafuta. Nikienda fundisha waipende. Nikafundisha watu wakasema wimbo imetoka. Yule dada mwenye anatoka kule juu vijijini. Yule namba Kiswahili cha kuchanga. Wimbo kawaka siku ya Jumapili wimbo naomba. Ndio inakuwa kama kazi. Namwambia hata Mungu hivi, hawa mwa watu wanakuwa na kiburi. Hawakubali wanawake wa ubiri. Mkutano ulikuwa mwanaume. Sasa na mimi nyimbo zako ni wewe na tisa, hakuna kwenda matekea hawa baba. Nikiomba vile, yule mgongana kuambia mama niguse kichwa, naambia siogope. Yeye yuko kungama anapiga nyuma na mimi niko kumaombi. Yeye kungama yeye anaimba. Mbona mna tunatembea ni dada na siku alibebaka mimba, alifundisha Mungu. Dada alibeba mimba. Tena kabisa mami, mimba na kavulana kalikuwa kanaishi mwangu. Hapo kwa unaona unakaa mtoto wako, unaenda mvulana mwenyewe unaweka moja. Tuliliacha tukasema hii karama inaenda. Mtoto analia mama. Lakini tukasema Mungu atatusikia. Amen. Siku analia, namwambia tutaomba. Tunaomba Mungu. Ashakuwa na mtoto. Mungu anasema naleta mwanaume. Analeta mwanaume mfupi. Mungu ananiambia dada, mama yangu niko mfupi. Siwezi nikaolewa na mfupi. Omba Mungu anipe mrefu. Kwa sababu
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Na kila siku ananiambia wewe unasema maneno yangu, Mungu anaweza kuambia kipaji cha karama. Namwambia Mungu leta mrefu, amekatala kafupi. Na yeye ni mfupi. Akazala watoto wafupi. Mungu lete mrefu yeye. Mungu akaleta mrefu. Huyo dada anatikisa. Watu wanavimbaka juu yake, kana jali. Pengine wagongai wanavimbaka. Wanakuwa wanafanya makonviza, yana anaenda beba naimba. Uliza mama Afrika. Bana nunaka yana imba. Tumia kalamu ngali binti. Usiku Alisha amejaribiwa. Acha nikukumbuke. Mungu anakukumbuka kwa kile ulifanya. Sasa wewe hauimbi, kuomba hauombaki, mikono haupigi. Ukifika hauna sauti ya kwanza na ya pili ya tatu, sasa wewe ukushikia huko huko wewe uombe karama yako. Ule dada Bujumbura mwenyewe alikuwa anafika kila siku mkwaya, alienda mlimani. Yule anaimbaka nyimbo zake ziko sasa zinapaka kama vile kisilinga. Burundi. Yule dada alikuwa anadharaulika. Alienda kalia Mungu, nipe karama. Mungu akampa. Kwa nini usiombe? Tumia karama yako wewe kijana. Acha kutumia karama kwa uzinzi. Wazinzi wote sehemu yao ni katika ziwa
Moto.
Mungu atubariki. Tunafunga hilo neno na verse moja. Tunaachia pale. Tunasoma Wakorintho wa kwanza 6. Wakorintho wa kwanza 6. Mstari wa 18.
Wakorintho wa kwanza 6:18 Biblia inasema, ikingieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Amen.
Ikimbieni nini? Zinaa. Anayefanya zinaa anafanya nini?
Dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Anafanya dhambi yenyewe inaingia kama mdomo. Ninasema hivi, kama ushakazini ukatubu, usizini tena. Unanielewa? Na kama ukaenda kwa wao mnyali ishakaharibika, msabiji mshirika wa kanisa. Kuna watu wengi hawana mafundisho. Unanielewa? Muwe kama Mkristo mwenzako kwenda mbinguni. Kwa sababu kama mtu hana mafundisho anaharibika. Na badada mtu kwa anaharibika juu hawana mafundisho. Wanasema ikimbieni zinaa. Zinaa ni dhambi unatenda ndani ya mwili. Acha niongee kitu vizuri. Baba achia tu pale. Ukifanya mambo ya zinaa, wewe mtoto wa kike, wewe mtoto wa kike, ukifanya usherati, niwaambie kidogo, mwewe mngali watoto, ile damu ile maji ya ule mwanaume inatoka kwa ule mwanaume inaingia mwili yako, inatoka mwili inaingia mudamu, inatembea mumaji, inatembea munyofu na mishipa, inapanda mpaka mkichwa. Unasikia hizo dhambi inaenda? Aishi pale, inaenda tafuta bongo. Inaingia mle mgongo. Aishi pale, unaona ile mfupa ya mgongo hapo. Inapenya mle ndani. Unaona wanagonjwa ukimwi? Inapenya mle ndani, inapanda. Sasa ni vigumu kaitubu kaiacha, unazidiwa na mchawi. Nzambi hiyo ni ya ndani. Uchawi ni nchi ya mwili. Mtu akisema mimi nilikuwa mchawi, uchawi wangu huu na wako wanauchoma, ilikuwa nje ya nini? Ya mwili. Mtu anasema niliwaka mtu sikula kujua, Mungu anisamehe na hivi basi Mungu baki muombee ile dhambi wanavuta. Lakini yako iko mdamu, iko mgongo, msokorole unamima, tunakulaka mfuko na mima kaka ndani. Iko mule, sasa utaivuta je? Uchafu kama huyo kijana alienda kalala na mwanamke. Sikia niwaambie, kama huyo kijana wala binti alala na wanaume wawili, watano, ama kijana kalala na wanaume 10, wanawake 10. Ile damu ya wale wadada wote na wale wakaka iko muwewe. Ni laana yenye hutawezeka kutoka mu maisha yako. Ndio leo mnaishi malaana. Ulilala na mtu ana hiyo damu ya laana, ulilala naye. Yeye maisha yao unakuwa laana. Unakuwa unaingiza laana nyumbani. Ulitembea na binti kwao banakuwaka na malaana ya mizalikio, na wewe umechukua ile damu ya kizalikio umeingiza. Umelala na huyu binti mwenye kwao kuko laana ya kizalikio, umeenda chukua ile damu unaingiza mwili yako. Leo mnatafuta kazi inakosekana, leo mnagusa kitu hakiendeki, maana kibali ulizini nao ni watu wenyewe walilaaniwa. Sasa damu yao inaingia ndani yako. Sasa uko unatembea na laana ya ile damu ya wale watu wote, kama ni watano, kama ni wawili, kama ni mmoja. Sasa unasema sema Mungu wangu anisifanikiwa wapi? Hizi damu ndio wanakuwa anatuambia ikimbieni nini? Mkimbie. Kama huna miguu, ukiona kapini kana kuja ndio mwambie kwa jina la Yesu kimbia. Ukiona kakaka, dada, mimi siku hapatikana, mwambie sipatikani, niko tu. Unakuta naenda.
Ndiyo, ndiyo.
Banasema tukimbie, tukimbie.
Tereza.
Kama kweli ushaka waizini, nenda ukamwone mchungaji, utoe hiyo laana.
Juu hakuna dhambi sio sawa.
Samehewa. Amen.
Mwambie Mungu sitakuwa hivi. Hii damu ya huyu kijana wao wana mambo mengi, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, imeingia Bwana. Yesu Kristo unaenda kwa mchungaji tena hakuna kutubu. Huko unatubu unaangalia tumbo unalia. Hii damu ya huyu dada nilalaka naye. Mungu nisamehe. Hii damu ya huyu mama. Mungu atuhurumie. Saidia maisha yako uone baraka zako zitakuwa juu. Ukisoma Kumbukumbu la na ni Kutoka hii na ni Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5 inasema ni mimi Mungu ninalaani hata kizazi hata kizazi na kizazi. So unazini bado washakalaaniwa maisha yao hivyo hivyo. Basi kama unaona unapenda ule dada na kwa wana malaana, omba Mungu, nataka ni wewe dada kwa wana malaana, sitamjua mpaka atakasike. Ndio naendelea kumuombea kumuombea, siku namleta udada, hizi laana zisinikute. Siku wanawabarikia hapa, wanakukabidhi mke wako, ndio zile laana zinakatika na kuwa wako. Biblia inasema sasa mtu ataacha baba na mama atambatana na mkewe. Sasa Mungu alishabakata kwa ile malaana. Sasa mnakuwa kizazi kitakatifu, mnaanza omba sasa, mke wangu sisi tunakwazana, mke wangu sisi tunaenda kwa waganga wa kienyeji, mke wangu tusiguse damu, tusichafuke na watoto wetu hawatachafuka. Maki mnaanza kile kizazi kipya kama vile Mungu alimwambiaka Abrahamu, toka, nataka ukuwe kizazi kitakatifu. Acha baba wazazi wako kizazi vibaya. Ndio kwenye utaenda zalia watoto wako wa Isaka. Isaka hawezi zaliwa kwenye kizazi cha laana. Toka. Akatoka. Akaenda kuwa kizazi kitakatifu. Ndio leo kinaitwa Israeli. Leo wanatingiza dunia. Unaona wale wanamgusa. Na ukimsema mbaya Mungu anakupiga. Unanielewa? Israeli ukimsema mbaya sana wana Gaza na imaliza. Mungu anakunyonga. Ni jicho la nani? La Mungu. Hata fanya mabaya ni jicho la Mungu. Yeye Mungu anamwambia hivi, upango sio ua. Upango sio ua. Huo upanga wamuue mwenyewe hata uana. Ndio wenyewe wako na amri yao. Sisi tuko na amri yetu ya kusema usiue, usije kwa usiue. Yesu akuue. Yeye wako na kusema sema usimwache adui yako kuishi, usiache mchao kuishi, usiache mtoto bikira mwenyewe ana bikira ua. Ndio wenyewe wako kule Israeli. Ni kizazi kitakatifu akitakaki. Nisikiaka ule mwanaume wanamtaja, iko nasema yupo kwa video kake anasema sisi ni kizazi cha Mungu. Tulitoka Misri wazazi wetu na Mungu atatusaidia tu. Nikasikia ule baba kama ndio nyata nyayo. Alikuwa anaongea. Sema mwenyewe atatupiga. Mungu atamshughulikia. Mungu mwenyewe tulipigana na taifa ngapi? Mungu alikuwa upande wetu. Sasa na wewe sasa wewe mtu mweusi, wewe mwenyewe ukombolewa kwa damu ya Yesu, wewe waingililie unabajua. Ule ni mtoto wa Esau, ule ni mtoto wa nani? Wa Ishmaeli na mtoto wa Yakobo. Sasa utaingia bila kujua. Ndio nikaona baba naye anaenda na mapua, naye anaenda sema Israeli, angalia Israeli namna inafanya mabaya. Tunawapeleka kwa mikono. Baba bashindwe, baisambii. Utaenda basambisha kizazi kama alimwambia Ibrahim atakaye kulaani. Amefanyaje? Amelaaniwa. Ndio maana mnapaswa kutoka vile vizazi vya wazazi wenu. Mzazi wako ni mkali anatupigaga pigaga mama yako. Mzazi wako ni mkali na waka waka. Mwambie mimi sitakuwa wa hivi sana. Nataka kutaka mwanaume wa hivi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ombe kabla haujatoka duniani. Na utazala kizazi chako kizuri. Na kitajulikana na Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Ndio maana maisha yako usiende unazini tafadhali. Mtu asikuchanganye pesa, hela zinajua nini. Mtu akupe hela leo, akikupatia ukimwi itakuwa pesa. Kuna vijana ambao wanagonjwa ukimwi. Sasa niambie maisha ingali wapi? Utakuwa wapi? Maisha yako nayangaisha. Mama yako anajua kama mtoto wangu uko kambini, akienda kula atanisaidia. Kufikia kula unanyoroka na ukimwi. Unasaidia familia nini? Hauna huruma. Tena niwaambie siri ya mwisho na maliza.
Sikia kwanza simu.
Mtu akikwambia nakupenda, tunataka mimi na wewe tuende zangu. Mwambie mimi na wewe mimi sitaenda kigiza giza. Jua hujui kama na wagonjwa. Sasa naenda kupima wewe tena nakufukuza, kumbe umerudia na magonjwa. Sasa mmepimia wapi? Hivi mnaenda chukuana, twende kwa mango twende. Mwambie kwa jina la Yesu shida. Wewe baba mzima akili timamu, unajua dunia leo inaharibika. Huko unaenda ambia binti tuoane kwanza ndio tutakuja kujua. Ulishampimisha? Umepima? Si mwerivuke mtakuja kufa vibaya.
Kabisa.
Na ukutana mtoto mdogo ashakuwa na ukimwi kweli amusikii huruma. Tunataka tukuzike muda huu kweli, ungali kijana kutafuta maisha. Ungali utamtumikia Yesu tukuzike.
Don't sit down.
Nakupenda tukutanane. Wewe ndio ule unaenda kwenda kuzini. Wewe kuzini yako uweze kuweka kwanza msuruali. Wewe kuzini yako uweze kuweka kwanza katika state yako, kwenye shipe yako, kwenye kikwembe chako. Haujiangalie kama huyu unaenda zini naye, aishakalala na wangapi, ana magonjwa mangapi. Mmoja kaanza sema, mniombee, niko nakojoa, kwa kitu kanatoka kama vile mpira, ni mwanaume, naanza kukavuta. Kaambia wewe pumbavu mzima. Wewe mnaweza ukimwi tu. Alikuwa anatoka kujoa, yo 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 yo. Anaanza vuta kama kaisha hata tulia. Mpaka watu wote wananitafuta. Mimi nikamwambia unapaswa kutubu. Ulikuwa unadanganya wewe uendake mobile. Na napiga nzeze kanisani. Na mke wake. Nikamwambia wewe si nilikuwa nakushauri, anambia mama siendeki mobile. Mungu atuongoze. Amen. Sema mjilinde. Unasikia baba? Vitu vya dunia vikupofushe macho. Kuna mwingine unasema sitakufa mwenyewe. Na kale kadada ndakapa na mie ukimwi. Na kale kakaka acha nikapakala. Mungu anakupandizia mbingu. Yeye ashakajua na ukimwi, anakunywa dawa. Wewe haujui kama una ukimwi, haunywi dawa. Yeye anaendelea ishi kwa dawa. Fulani alikufa na ukimwi. Wewe unazoea fulani fulani hajakufa. Yeye ashajua dawa, wewe hauna dawa. Amen. Mungu abariki watoto wetu.